Good, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kuungana tena baada ya muda mrefu kwa sababu ya kuhimizana. Wacha niseme ya kwamba nimefurahia kurudi hapa. Wale ambao wako kwa mitandao mnatufuatilia pia, nichukue nafasi kuweza kuwakaribisha wote popote mnapotazama. Wengine wako nje ya nchi ya Kenya, wengine wako katika nchi yetu ya Kenya. Karibuni sana, jisikieni miguuni pa Yesu. Kwa kawaida mimi huwa nafundisha kitu ambacho kimekuwa kwa mawazo siku zote, especially Friday, eh? Hiyo ndio kitu ambayo mimi napenda kufundisha. Na nilipokuwa ninaangalia angalia kwenye mitandao na pia kuweza kuangalia ni yapi ambayo tunaweza kufundisha leo, tunataka tena tuangalie misingi yetu, na leo tunaangalia hiyo the sanctuary, the heavenly sanctuary and the faces of judgment, eh? Ati hekalu la mbinguni na hukumu, hatua za hukumu, eh? Sisi ni wana matengenezo, amina. Geukia mwenzako mwambie karibu kwa mapambano. Mwambie mapambano inaendelea. Muulize kama anaendelea na vita vya kiroho. Unajua wengine huenda wamesahau, si ndio? Mimi kawaida yangu hukumbusha watu ya kwamba tuko kwa na mapambano haijai. Msiingie kwa pati mapema, utapigwa na shetani.
Ndio.
Tuko kwa mapambano, kila mmoja wetu lazima hakikishe anaomba sana. Kama unaomba mara mbili kwa siku, ongeza iwe mara nne. Tuko pamoja?
Ndio.
Mimi nasemanga for free. Wewe ambaye unajiita mwana matengenezo, hakikisha unaomba. Tuko pamoja? Mama, nimeona unafundisha vizuri sana. Sijui kama unaomba. Shetani atakupiga. Si mchezo. Ni vizuri tuweze kujua ya kwamba yeyote mwenye atasimama hapa, Kioko, utapigwa na shetani. Mzee, utapigwa na shetani. Na wale ambao mnatufuatilia kwa mitandao, kama wewe unajiita mwana matengenezo, unataka kusimama katika kweli, kuwa tayari kupambana na ibilisi na nguvu za giza.
Ndio.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu hajatupatia roho ya uoga. Tutashinda haya mapambano tukiwa na imani. Amina.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo topic yangu leo mpaka jioni, kuna sababu nimechagua hii mada. Kuna sababu nimechagua hii mada kabla sijaomba. Mada zote ambazo tunazungumzia, hata hii ya Trinity, utatu, mada zetu zote zimejengwa katika misingi ya hekalu la mbinguni. Na hekalu ndiyo msingi, that is the central pillar of our faith, ndiyo nguzo ya katikati, eh? Niwaulize swali, what is the central pillar of Catholicism?
Trinity.
Ni utatu. What is the central pillar of Adventism? The sanctuary truth. Kwa hivyo lazima tukae hapo na tusitoke hapo. Tunafaa kupambana tuhakikishe kwamba kweli zetu zote zinapatikana katika hekalu. The sanctuary is the central pillar of our faith. Hiyo ndio nguzo ya katikati. Ukigonga hiyo hatuko. Sio mambo ya Saturday na Sunday. Hiyo yote inapatikana ndani ya hekalu, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo we're okay? Ningependa kabla sijaendelea, Jack, are we live? Unafuatilia? Tuombe, tuombeni. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa nafasi uliyotukirimia ili tuzungumzie masuala ya hekalu. Utubariki kwa uwepo wako, neema yako itufunike. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. Kuna aya ambayo tumeizoea sana, eh? Hiyo aya inapatikana katika Psalms chapter 11. Mnajua verse? Nani ataguess verse?
Bwana ndiye.
Psalms chapter 11 verse 3. Unasomanga? Haya, soma.
Inasema, kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
Tulia. Huyo ni Daudi anauliza. Inama bwana, uko kwa kamera. Na ningeomba wale wanaopita tafadhali, kuna njia. Na nikuone ukipita hapa ndio utaona, na nishakwambia. Amina.
Amina.
Tengenezeni pale nyuma, tunapita hivi, eh? Sawa? Amina.
Ndio.
Rudia ile andiko la Psalms 11 verse 3.
Inasema, Kama misingi ikiharibika,
Inasemaje? If the foundations be destroyed,
mwenye haki atafanya nini?
What will the righteous Do?
do?
Kuna jibu ilipeanwa hapo? Wewe unaona majibu hapo? Kuna mahali amepeana majibu? Inamaanisha mwenye haki atatumia akili ya kurudisha hiyo msingi. Na ni msingi gani inazungumziwa haswa na Daudi? Which particular foundation is David talking about, eh? Unasoma tu verse 2. Ni verse 2 ama ni verse 4? Hebu soma.
Verse 2 inasema, maana tazama, Wasio haki wanaupinda uta.
Nini? Haya. Tulia, eh? Nisoma verse 4.
Verse 4 inasema, Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Unaona? So msingi ambao una Bryce, chunga hii makebo. The foundation that we are talking about. Msingi ambao tunaongea kuhusu imezungumziwa katika aya ya ngapi?
Ya 4.
Ya 4. Inasemaje verse 4?
Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
Bwana yu katika hekalu lake Kwa hivyo
takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni.
Na hiyo hekalu lake, maandiko yanasema kiti chake cha enzi kiko
mbinguni. Macho yake yanaangalia.
Ndio.
Kope zake zinawajaribu wanadamu.
Tulia. Kwa hiyo msingi ambao tunazungumzia ni kuhusu Bwana akiwa na kiti chake cha enzi wapi?
Mbinguni.
Katika hekalu lake Is there a sanctuary in heaven?
mbinguni. Ndio.
Je, kuna hekalu mbinguni?
Ndio.
Kuna sanctuary mbinguni?
Ndio.
Hiyo ndio msingi wa imani yetu. Tunataka kuangalia hekalu. Na nitapitia njia ambayo pengine hujaelewa hapo mwanzo, eh?
Ndio.
Ili kwamba tuweze kuelewa Psalms 102 verse 19. Psalms 102. Psalms 102 and verses number 19. Psalms ama Zaburi. Psalms 102 and verses number 19. Bible inasema kitu gani?
Psalms 102
verse 19.
Verse 19.
Sikiliza.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu.
For he hath looked down from the height of his sanctuary. Mungu ameangalia kutoka katika hekalu lake akiwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Is that okay? Endelea.
Toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi.
Kwa hiyo Mungu anapoangalia nchi, maandiko yanasema anaangalia nchi kutoka akiwa wapi?
Mbinguni.
Ati mbinguni.
Hekalu lake mbinguni.
Hapa unajibu kama mwana matengenezo, usijibu kama mtu wa Sunday. Anachungulia kutoka katika hekalu lake Wapi?
takatifu. Mbinguni.
Kwa hivyo kuna hekalu Amina.
mbinguni. Amina.
Na kuna sababu kuna hekalu mbinguni. Controversy ya kwanza ama mapambano makuu ya kwanza yanahusu
hekalu.
Na inahusu mahali Mungu ameketi, eh?
Ndio.
Shetani alitaka kukua na hekalu lake, na shetani alitaka kuketi mahali Mungu amefanyeje?
Ameketi.
Ameketi. Soma kitabu cha Psalms chapter 48. Psalms chapter 48 and verses number 1. Tunasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Tunajenga tu mada. This is part 1, eh? Unajua shetani amekuwa akivamia sana. Kuna mhubiri mmoja kule Tanzania nimeanza kupambana na yeye jana jioni, eh? Anasema hakuna hekalu Na anasema Dada White alifundisha uongo ya kwamba mbinguni kuna hekalu ya chumba ngapi?
mbinguni. Mbili.
Mbili, anasema hivyo. Sasa sijui kama alikuwa mchungaji wa SDA akatoka, sijaelewa. Lakini anavyozungumza ako na machungu sana na Waadventista, na Waadventista wa Sabato kule Tanzania wamekimya. Badala wajitokeze watetee imani na wa. Sasa huku Kenya ndio tuko na kazi mingi sana. Hata Watanzania sisi ndio tunapambana na wao. Na hatutachoka, maana hiyo ndio kazi yetu sisi wana matengenezo.
Hakuna mtu anaweza kuongea ujinga kuhusiana na misingi yetu.
Tumwache.
Tumwache, tutapambana naye mpaka ainue mikono. Amina.
Ndio.
Soma kitabu ambacho nimekupatia.
Inasema Bwana ndiye aliye mkuu
Bwana ndiye aliye mkuu.
na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu,
Endelea. Sikiliza vile andiko linaanza. Inasema katika mji wa Mungu wetu. Ehe.
Katika mlima wake mtakatifu.
Ehe.
Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote.
Ndio.
Mlima Sayuni pande za kaskazini.
Mlima Sayuni pande za Ehe.
kaskazini. Mji wa mfalme mkuu.
Ndio.
Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome.
Ati Mungu katika
majumba yake.
Kumbe Mungu ako na majumba Ni chumba ama ni majumba?
yake. Majumba.
Ni zaidi ya moja ama ni moja?
Ni zaidi ya moja.
Kwa hivyo mbinguni kuna ambaye Mungu ako ndani na amejidhihirisha kwamba yeye ni Ngome.
majumba ngome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hiyo point tuweze kukamata. Mungu ako na majumba yake. Wengine wanasema huku ati tuko na 2 bedrooms. Mungu ako na 2 bedrooms. Ameifurnish vizuri. Nazungumza lugha ambayo unaweza kuelewa. Ako na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Na maandiko yanasema hekalu kwa kawaida iko na milango ngapi?
Mbili.
Iko na milango mbili. Ezekiel. Nasoma kitabu cha Ezekiel. Nataka tuanze hii mada vizuri. Ezekiel chapter number 41 and verses number 23. Ezekiel chapter 41 and verses number 23. Sound check. Ezekiel 41 verses number 23.
Inasema,
Biblia inasema maneno yafuatayo.
Nalo hekalu na patakatifu palikuwa milango miwili.
Nalo hekalu
na patakatifu.
Na patakatifu, and the tabernacle and the sanctuary. Amen. Endelea.
Palikuwa na milango miwili.
Ilikuwa na milango ngapi?
Miwili.
Milango ngapi?
Miwili.
Kwa hivyo hekalu lilikuwa na milango ngapi?
Miwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na niliona Musa alipoitwa mlimani na Mungu zile siku 46, mnakumbuka? Alipanda siku ngapi?
40.
40, lakini siku 6 za kwanza alikuwa pamoja na Yoshua. Baadaye akapanda siku 6 akawa peke yake. Alimwacha Yoshua pale chini.
Ndio.
Hizo siku Bwana alimwonyesha mambo ya ajabu. Na Musa alipanda mlimani ili aonyeshwe hekalu, the foundation. Alipanda ili aonyeshwe
msingi.
Msingi. Musa akaandika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter number 25. Exodus 25, anzia mstari wake ni wa 8 na mstari wake ni wa 9. Exodus 25 mstari wake ni wa 8 na mstari wake ni wa 9. Biblia inasemaje?
Inasema nao na wanifanyie patakatifu.
Nao Musa akapewa maagizo ati nao wanifanyie patakatifu, let them make me a sanctuary. Ehe.
Ili nipate kukaa kati yao.
Ili nipate mimi Mungu kukaa kati Aje?
yao. Sawa sawa na haya yote.
Ehe.
Nikuonyeshayo.
Ndio.
Mfano wa maskani.
Ndio.
Na mfano wa vyombo vyake vyote.
Ndio.
Ndivyo mtakavyovifanya.
Tulia. Kwa hivyo Musa alipanda mlimani akaonyeshwa hekalu la wapi?
Ya mbinguni.
Akaambiwa fanyeni na mtengeneze mfano wa huu ambao nimekufanyeje? Nimekuonyesha. Kwa hivyo hawakuwa wanabahatisha. Hekalu iko mbinguni. That is our foundation, ambayo Zaburi anasema hiyo misingi ikiondolewa wenye haki watafanyeje? Maana salvation iko hapo. Imani yetu na mafundisho yetu yote inapatikana hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Milango ngapi? Na Musa akaambiwa atengeneze, iko na sehemu mbili. Tatu. Ya Musa ilikuwa na sehemu tatu, ya mbinguni iko na mbili. Ya mbinguni ni hema. Unajua nilikuwa nasikia huyo mchungaji akisema, na mjue hakuna hekalu mbinguni, hakuna hekalu. Hakuna aje? Kwani sisi ni watu wa Sunday? Mbinguni ni kiwanja, eh? Ni kiwanja. Geukie mwenzako mwambie Mungu ndio architect wa kwanza.
Mungu ndio architect wa kwanza.
Mwambie Mungu alisimamisha hema mbinguni.
Mungu alisimamisha hema mbinguni.
Waebrania 8:1, anzia 1. Dada, habari yako? Uko sawa? Unaandika wapi? Haya, soma.
Waibrania 8:1 inasema,
Be careful. Waibrania 8:1 inasema,
basi katika hayo tunayosema,
katika hayo tunayosema,
neno lililo kuu ndilo hili.
Neno gani?
Tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
Tuko na kuhani mkuu wa namna hii,
aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi wa ukuu
cha ukuu mbinguni.
Akifanya nini? Endelea.
Mstari wa pili inasema mhudumu wa patakatifu.
Yeye ni mhudumu wa patakatifu
na wa ile hema ya kweli.
Kumbe Yesu ni mhudumu wa ile hema
ya kweli. Ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu.
Kwa hivyo mbinguni kuna hema
Mungu aliiweka.
Kuna hema, wewe hamusikii, ya kweli.
Ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Maandiko yanasema Yesu ni mhudumu wa ile hema ya kweli ambayo Mungu aliiweka wala si Kwa hivyo Mungu aliweka hema.
ya kweli, mwanadamu. Ndio.
Usiniulize aliweka lini, lakini maandiko yanasema Mungu aliweka Kiingereza inasema the true tabernacle that the Lord pitched.
hema.
Have you ever pitched a tent? Unajua kupitch? Kupitch ni kusimamisha, eh? Mimi nashangaa hii hema iliwekwa aje na Mungu alitumia misumari gani kupitch na tarimbo? Unajua akili zao, sikiliza, kuna watu washenzi sana, hawajui hata kufikiria. Biblia inasema mawazo yangu si kama yenu. Wewe unaanza kufikiria ati Mungu aliita mafundi na matarimbo ati wakaanza kuchimba. Kwani mbinguni kuna mchanga ndiye aweke hema? Nakuuliza swali. Yohana katika maono aliona hekalu, na maandiko yanasema Yohana aliona milango mbili. Tunaanza Ufunuo 4:1.
Ufunuo 4:1.
Setting ya Revelation chapter 4 inaonyesha Yesu ametoka duniani. Kwanza wacha niwaonyeshe. Yesu ametoka kwa mauti na amepaa mbinguni. Anapofika mbinguni, maana anasindikizwa na malaika na jeshi lote. Nitaonyesha hiyo ndio setting ya Revelation chapter 4. Setting. Setting maana yake muktadha wake, vile ambavyo imeandikwa. Imeandikwa katika mazingira gani? Mazingira ya Ufunuo sura yake ni ya 4, ni wakati Yesu amefika mbinguni, ametoka duniani. Soma usikie.
Inasema
4 na 5, soma.
Mstari wa kwanza, 4:1.
Haya, soma.
Baada ya hayo naliona, na tazama mlango ukafunguka mbinguni.
Yohana anasema natazama nikaona, baada ya hayo nikaona natazama
mlango ukafunguka mbinguni.
Haya, hiyo mlango ilisimamishwa na kwa hinges gani ndio ifunguke? Si hata hii mlango iko kwa ukuta. Siko? Alipoona mlango umefunguka mbinguni, kitu gani aliona baadaye?
Na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami, ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Ndio. Panda hata huku, Akaambiwa ataonyeshwa mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya Endelea.
hayo. Na mara nalikuwa katika Roho, Na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Alikuwa katika Roho. Unajua kuna watu wanasema ukisikia kuna hekalu mbinguni, hiyo ni symbolic, eh? Those are symbols, eh? Sio ya halisi. Haya, hata hiyo kiti cha enzi basi sio
halisi.
Hata vile ameketi, hiyo ni symbol?
Symbolic.
Nyinyi mmevuta bangi, wacha niwaambie ukweli mapema. Unataka kwa nini baba ameketi kwa kiti ambayo ni symbolic, eh? That is a symbolic chair, si ndio? Because there is a symbolic door. So there must be a symbolic chair, and of course there must be symbolic angels, maana wamejaa hapo. Si malaika halisi, si ndio? Ndio watu wanasema. Sasa maandiko yanasema alipofunguliwa mlango wa kwanza, akaona kiti cha enzi na akaona mmoja Swali, wangapi wanafaa kuwa wameketi?
ameketi.
Ngoja kidogo, nataka kuonyesha setting. Yesu hajafika. Yesu hajafika.
Hajafika.
Ufunuo 3:21. Rudi nyuma kidogo uone ni wangapi wanafaa kuwa wameketi.
3:6.
3:21.
3:21 inasema hivi.
Revelation chapter number 3 verses number 21. Yesu anasema,
yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
Ndiyo.
Kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Tulia. Kwa hivyo Yesu anasema ameshinda na ameketi pamoja na baba Kwa hiyo Yesu aliposhinda kifo akashinda dhambi, baadaye anaketi pamoja na Baba yake.
yake. baba yake.
Amina.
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 Kwa hivyo mbinguni kuna hekalu.
Ndio.
Na Wesley, Musa alipopanda mbinguni, maandiko yanasema akaonyeshwa, akaambiwa teremka ukaambia wana wa Israeli tengenezeni hiyo. Kwa hivyo ni wangapi wanafaa kuwa wameketi? Umeweka hiyo eh? Kuna sababu. Aya, press. Umeshika laptop. Pandisha hiyo hii kitu juu kidogo hivi. Pandisha. Naona inanionyesha kitu. Pandisha hivi. Cover the screen. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Musa. Pandisha. Yes, yes. Kidogo mtulia dakika moja. Asante. Amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe Bwana wa Sabato. Amina.
Amina.
Na simkue hivi basi mfundishane. Wengine wanajibu no. Wengine wanajibu south. Kila mtu anajibu kitu kimoja. Tutawafundisha. Ndio kila mmoja tuwe tunajibu mara moja kitu kimoja. Amina.
Amina.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa are we okay? Sasa ni wangapi wanafaa kuwa wameketi?
Wawili.
Lakini Ufunuo sura yake ni ya 4, anapofungua mlango wa kwanza anaona wangapi wameketi?
Mmoja.
Mmoja. Inamaanisha yule mwenye kuketi pamoja na yeye Endelea.
hajafika. Inaendelea na kusema 22.
Haya, endelea. Wewe toka kwa kamera. Barikiwa. Soma.
Ufunuo wa 3.
Ufunuo, tuko Revelation 4 sasa eh. Tushaonesha ya kwamba ni wawili wanafaa kuwa wamekaa. Lakini Ufunuo sura yake ni ya 4 inaonyesha ni mmoja amefanyeje?
Ameketi.
Inamaanisha mwenzake hajafika. Endelea mahali uliachia. Mmoja alikuwa ameketi.
Mstari wa 3 unasema, Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yepsi na akiki.
Ehe. Ya yaspi Akiki.
Na upinde wa mvua ulikizunguka kiti kile cha enzi.
Akaona rainbow umemzunguka Mungu Baba. Ehe.
Ukionekana mithili ya zumaridi.
Ehe.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi.
Alafu
na juu ya vile viti naliona wazee 24.
Akaona 24 elders Wameketi.
wameketi. Wamevikwa mavazi meupe.
Endelea.
Na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Nini ingine aliona? Dhahabu.
Na katika kile kiti cha enzi, kunatoka umeme na sauti ya ngurumo.
sikilizeni wewe, Ehe.
Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Aliona taa ngapi? Aliona taa ngapi?
Saba.
Ambayo maandiko yamepatia a symbolic meaning, eh? Lakini ni taa Na maandiko yanasema hizo taa saba ambazo ni wewe maliza andiko.
saba. Ndizo roho saba za Mungu.
Tulia. Symbolism ya kwanza ya hizo taa saba ni roho saba za Mungu.
Za Mungu.
Na pia taa saba ni makanisa Nilikuwa tunataka tusome hiyo maandiko tu ndio kwanza tuthibitishe.
saba.
Lakini aliona taa ngapi?
Saba.
The seven branched candle sticks. Amen. Hizo zinapatikana katika sehemu gani? That is the holy place. Unajua tunaweka hii msingi maana kuna watu wanasema hakuna hekalu mbinguni. Yohana aliona taa saba zinawaka.
Ndio.
Aliona ama hakuona?
Aliona.
Aliona, eh?
Ndio.
Na hapo ndio Yesu alionekana akifanya huduma ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Revelation chapter 1 verse 12. Revelation chapter 1 and verses number 12.
Inasema,
Revelation chapter 1 verses number 12.
Nasema, Nikageuka nione ile sauti iliyonena nami.
ndio. Yohana aligeuka aone sauti ambayo ilikuwa imesema na yeye.
Na nilipogeuka, niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Aliona vinara ngapi?
Saba vya dhahabu.
Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Ndio.
Amevaa vazi lililofika miguuni.
Wewe unaona huyo ni nani aliyeonekana hapo?
Kristo Yesu.
Sio ni Yesu?
Ndio.
Ameingia kufanya kazi ya ukuhani. Sasa kuna mtu alikuwa anauliza hivi, huyo mchungaji anauliza, mnataka kuniambia Yesu kutoka 31 AD amekuwa katika chumba cha kwanza mbinguni mpaka mwaka wa 1844. Alikuwa anafanya nini hiyo kipindi yote? Alafu ndiye abadilishe? Yaani kwa akili zake haingii. Yaani anasema mbinguni hakuna hekalu ya chumba ngapi?
Mbili.
Anasema hakuna. Maana haoni vile Yesu anaweza kuwa na hudumu katika hekalu, haoni. Does not see. Haoni. Na sio kupenda kwake, kwa sababu yeye haoni. Sisi tumeona. Geukia mwenzako mwambie sisi tumeona. Tumeona Yesu anahudumu katika hekalu la mbinguni.
Yesu hekalu la mbinguni.
Na hiyo hekalu iko na chumba mbili.
Hiyo hekalu iko na chumba mbili.
Amen.
Amen.
Kuna hekalu mbinguni?
Ndio.
Kunayo?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Mko na uhakika? Na mbona Yohana tena anasema aliona, hakuona hekalu huko? Aliona tu mwana kondoo. Eh? Ilikuwa imeenda wapi? Kama ni Bwana aliisimamisha, baadaye ilienda wapi? Hebu soma Revelation.
Ngapi?
Revelation 21, nafikiri ndio hiyo. Wapi Biblia yangu hapa imenipotea kidogo. Samahani.
21.
Inasema katika Revelation ama Ufunuo 21 mstari wake ni wa 22. Soma.
Aha, 22 inasema hivi.
Inasema,
nami nisikuona hekalu ndani yake.
Ati nini?
Nami sikuona hekalu ndani yake. Kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake.
Subiri. Kuna hekalu mbinguni? Yohana, mbona unatuchanganya? Tena haukuona. Hadi anasema hakuona, ilienda wapi? Ama Mungu aliitoa? Hii ni Jerusalem mpya. Hebu soma verse 1. Hii ni Jerusalem mpya ambayo imeteremka duniani. Hiyo haina hekalu. Sasa hekalu inafanya nini kwa Jerusalem mpya?
Verse 1 inasema, Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
soma verse 1.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita.
Sio ni mbingu mpya na nchi mpya? Soma verse 9.
Verse 9 inasema. Aha. Inasema akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho.
Ndio.
Naye akanena nami akisema, Njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Akisemaje? Endelea.
Akanichukua katika roho mpaka mlima kubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu, Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni.
Akaona mji mtakatifu Kwa hivyo ameona Jerusalemu ikishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Na ikateremka ikawa duniani, dunia ikiwa imesafishwa kwa kutokana na dhambi na uasi. The earth has been made new. So Jerusalem ikateremka Ikatua.
ikatua.
Sasa ukisoma mstari wake ni 22, maana tunasoma mambo ya Jerusalem mpya. Imeshateremka. Verse 22 soma.
22 inasema, nami sikuona hekalu ndani yake.
Ni huko mbinguni ama ni ndani ya Jerusalem mpya baada ya kuteremka duniani?
Jerusalem mpya.
Kwa hivyo tuko tu sawa. Mbinguni kuna Sasa hekalu itaingia Jerusalem iteremke duniani ya nini?
hekalu.
Hawezi kuiona huko. Hekalu ni ya Mungu, na hiyo iliwekwa na Mungu kwa sababu ya mpango wa ukombozi. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hivyo Biblia iko sawa. Biblia haijajichanganya, siko sawa?
Iko sawa.
Ndio unaweza tolewa hiyo andiko uanze kushikilia maini, uanze kutafuta maini yako iko pande gani. Kama ile tushaitolewa 21 mstari wake ni wa pili. Ati hakukuwa na jua huko wala mchana na usiku. Ati na nyinyi mnasema kutakuwa na sabato hadi sabato. Sasa sabato hadi sabato na jua ndio inatuambia siku imeisha, na huko hakuna jua na mwezi. Hiyo sabato yenu mtajua aje imefika? Unaanza kutafuta maini yako iko pande gani? Maana na wewe hujawahi kusikia andiko kama hilo, si ndio? Unaanza kubabaika yenyewe. Yaani ukweli mimi naona ni kama hii sabato ni fake. Maana huko kuna jua, hakuna jua na hakuna mwezi, si ndio? Si ndio nimesema Jerusalem mpya hakuna jua na hakuna mwezi?
Na Isaya 66 inasema na wale watakuwa huko Sabato, hata Sabato wataenda kumwabudu Mungu. Haya, mtajuaje Sabato imefika na hakuna jua? Ama mtaenda na saa zenu za mkono? Mtaficha saa muende nazo? Yesu akiwafufua mtasema, "Ngoja, ngoja, ngoja nitafute mahali saa yangu ipo." Ndio tutajua Sabato ni lini, tuwatangazie wenzetu, si ndio? Mtajuaje Sabato imefika basi? Hiyo ni mambo ya Jerusalem mpya. Katika the holy city, the holy city Jerusalem will be the capital city of the redeemed, eh? Ikiteremka duniani, dunia yote itafanywa upya. Na niliona watu watapanda, watu watakuwa katika ujenzi, Isaya 65 imezungumza. Lakini kuna capital city ambayo ndani yake hakuna jua. Huko ukiingia mwangaza ni Yesu, lakini huku nje kuna jua na mwezi. Wewe hamjajua capital city ndani, maana Yesu anakaa huko ndani. Huko ndio hakuna jua. Tunaenda tunaizunguka. Mwana ukichungulia, ukiingia ndani, huko hakuna jua bwana. Inafanya nini huko? Jua ni sisi tunataka, yeye ni mwangaza. Amen. Umeona mahali maini yako iko sasa, imerudi, eh? Mambo iko sawa? Ni aya rahisi rahisi, lakini watu huzitumia vibaya. Tuko pamoja?
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa ikiwa mbinguni kuna mlango wa kwanza, je, kuna mlango wa pili? Kunaye? Revelation chapter number 3. Revelation chapter 3, anzia mstari wake ni wa 7, Philadelphia. Mlango wa kwanza unafunguliwa wakati wa Ephesus, kanisa la kwanza. Maana Yesu anaingia Revelation chapter 4. Hiyo ni Ephesus platform, eh? Mlango wa pili utafunguliwa Philadelphia. Maana Yesu ataingia. Ataacha huduma ya sehemu ya kwanza, aingie sehemu ya pili. Katika part 1 ninaweka tu msingi ndio tuweze kuelewa. Sisi wana matengenezo, kuna vile tunaelewa wokovu na ni tofauti na watu wa makanisa mengine na madhehebu mengine, sawa? Tunaelewa mpango wa wokovu katika msingi wa hekalu. Amen? Amen?
Amen.
Soma kitabu cha Ufunuo 3 Aya yake ni ya 7, Biblia
Ufunuo 7. inasema hivi. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika.
Andika wakati wa Philadelphia. Ni kanisa ambalo limekuwepo kutoka wakati wa Miller. Miller alianza kazi yake 1831, ni zamani, eh? Mpaka 1833 ndiye alikuwa anasoma. Wakaanza kuhubiri the first angel's message. Amen? Tuko pamoja?
Ndio.
Maandiko yanasema hilo kanisa likakuwepo mpaka 1840. Na kutoka 1840 mpaka 1844 hiyo movement ikawa kubwa, eh?
Ndio.
Sasa hiyo period inaitwa Philadelphia, brotherly love. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Mzee ni wewe.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu.
Sasa tuchunge. Tuwaambie vizuri. Sawa.
Ndio.
Haya, soma.
Inaanza kwa kusema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi.
Yesu ameonekana akiwa na ufunguo Wa Daudi.
wa Daudi. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye.
Kuna kitu ambacho anaenda kufungua na hakuna mtu Wewe, kitu ambacho kinaenda kufunguliwa kilikuwa kimefunguliwa hapo mwanzo?
atafunga.
Si ni yeye anaenda kufungua mara ya kwanza?
Ndio.
Si ndio? Na akifungua hakuna mwenye Inamaanisha wale ambao watamfuata mwana kondoo kila endako wataingia pamoja na yeye.
atafunga.
Amina?
Ndio.
Endelea.
Naye afunga wala hapana afunguaye.
Twende.
Mstari wa 8 anasema, nayajua matendo yako.
Ndio.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Yesu anasema kwa kanisa la Philadelphia, tazama nimekupa mlango
uliofunguliwa mbele yako.
Kwa hivyo wamefunguliwa Wamefunguliwa ama hawajafunguliwa?
mlango. Umefunguliwa.
Mlango wa pili unafunguliwa Oktoba 22, 1844. Hizo ni hesabu ambazo tunaweza kufanya baadaye. Mwimbaji mmoja akaimba, eh? Mnajua aliimba aje? Mnajua? Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na Wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Tulia. Hilo andiko ukilichukua upelekee pengine mchungaji mwingine, mimi siwahukumu, lakini wengi ulitumia vibaya. Bwana amenionyesha milango yako inafunguka, tumepatiwa kifunguo, fungua milango ya utoka kwa umaskini kwa jina la Yesu. Eh? Kulingana na wao ni mlango ya kutoka kwa umaskini.
Maskini.
Kulingana na wao ni milango ya kupata utajiri.
Utajiri.
Inaitwa mlango ya kupata financial breakthroughs. Pata, pokea container kutoka China. Amina.
In Jesus' name.
In Jesus Christ. Kulingana na wao ni milango ya utajiri imefunguka, eh? Kulingana na wao ni milango, eh? Kufunguza nini? Shida, eh? Shida lipotee kwa jina la Yesu. Milango yako imefunguka. Achilia pepo. Eh? Tumepatiwa kifunguo kulingana na lakini sasa tunapoiweka katika context ni mlango ya hekalu, maana Yesu angeingia mara katika mlango wa pili. Nisikilizeni, lazima kwanza Mungu Baba angehama kwanza. Unajua ninaposema Mungu Baba angehama watu wanashangaa anahama nini? Twende Danieli sura yake ni ya 7. Na hizi vitu ninapofundisha usidhanie kila mtu anaelewa anasema nini. Tuko pamoja?
Ndio.
Hizi vitu tunafundisha, kuna watu wengi wanatufuatilia kwa YouTube, waelewe tunasema nini. Kwanza sikilizeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio nikikuja part 2 sasa tutaingia kwa gist tuangalie mambo, na part 3 itakuwa na maneno. Kumbuka topic yetu ni gani? The heavenly sanctuary and the three phases of judgment. Amen?
Ndio.
Amen?
Amen.
Hekalu la mbinguni na hatua tatu za nini?
Za hukumu.
Wangapi walitoka makanisa ya Jumapili hapa? Inua mkono. Hata mimi niliwahi enda kwa mkutano ya Reinhard Bonnke kule Huruma Grounds. Nikasikia akisema, in the last days my dear friends, God will open that TV, that big screen. Unajua sasa ma box speaker nazo ni kubwa. Unasikia big screen inaingia mpaka kwa matumbo yako, si mchezo. Ati siku ya mwisho Mungu atawasha nini?
Kufungua TV.
Atafungua TV, mmepanga line. Alafu naanza kuchezeshewa kutoka wakati ulizaliwa. Anarukaruka mahali ulikuwa unatubu, mahali huko unatubu. Na tena unaona vizuri vile unachukua mkate ya mama, unaweka kwa bagi, unaenda kukula kwa choo. Na unaonekana kabisa. Alafu shetani amesimama upande huu anaanza kucheka. Sasa bahati mbaya matendo yako mabaya iwe kidogo mingi kuliko zile mzuri. Sikia shetani akifanya hivi. Come, come baby, come. Come, come, come. Alafu ana point pande hii, unaona moto inaungua na ameshika kauma kale kakubwa, 3 forks. Unaona anaingia anacheka na anakuangalia, anaenda anageuza geuza watu wengine na huko ndani, alafu anarudi. So unaona watu wanaenda makanisani kwa sababu ya uoga. People used to serve God out of fear. Na hiyo uoga ni Wakatoliki walianzisha wakati wa zama za giza, eh? Ati mama yako anaungua, leta pesa kidogo tumtoe hapo. Mnaanza kutafuta pesa. Inaitwa the sale of indulgences. Lipa pesa kidogo, tutatoa mama yako huko, hata anaungua saa hii. Eh? Mnaona ajitoa. Na mpaka leo kanisa Katoliki wanaitisha sadaka kwa mazishi. Hamjaona? Na wanaenda nazo mapadri, unashangaa. Watu wanaomboleza, mnakusanya, mnaenda nayo, hata familia ibaki nayo. Kwa nini? Wanadai ya kwamba wakishafanya misa za wafu lazima watu watoe pesa ili Mungu aone yule jamaa atolewe kwenye purgatory aingizwe mbinguni. Majangili wa imani. Mpaka leo wanafanya hivyo. Akishazunguka ile kasanduku na moshi, akifanya fanya hivi. Unaona? Alafu anachukua maji takatifu, anaomba Mungu. Baadaye akai chini, toeni sadaka ya kusindikiza hii maneno. Ataweka yote kwa mfuko akienda. Sasa sisi hatuko hapo. Sisi kuna vile ambavyo tunaamini hukumu itafanyika. Na hukumu iko katika hatua ngapi? Hakuna mtu anaweza kuelewa hukumu kama hajaelewa mambo ya sanctuary. Ukikataa hakuna hekalu mbinguni, hauwezi kuelewa mambo ya hukumu. Na utakuwa ukifundisha watu umeokoka na umeshaokoka. Huoni vile ukina Kanyari wanafanya? Si ashaokoka yani pastor. Wewe huoni vile anafanya? Si ashaoa hata yule kaba mwingine, mke wake watatu. Huoni vile wanafanya?
Si yeye alishaokoka by the way, ni nini kinamsumbua? Wanasema once saved always saved. Haijalishi kenye utafanya. Ukishaombewa tu ushaokoka, Yesu anakaa ndani yako. Sasa haijalishi. Nitakuja kujenga hiyo mada part 2. Lakini kwanza tuendelee kidogo. Na hata miongoni mwetu sisi Waadventista wa Sabato kuna wale wa hawafundishi. Sikiliza, mimi nimetoka mbali. Sikilizeni. Tulipokuwa tunafundisha na kuhubiri University of Nairobi, mimi nimefanya evangelism sana ya colleges na universities miaka nyingi, karibu miaka 13. Kulikuwa na kikundi kilitokea kinahubiri righteousness by faith distorted, eh? Ati wanahubiri 1888 message. Na wanasema hakuna hekalu mbinguni. Kiliongozwa kikosi na Muindiano mmoja. Jamaa mmoja kutoka India aliitwa Jack Sequeira. Jack Sequeira ameandika vitabu vingi, eh? Ameandika Glad Tidings, ameandika Behold Your God, ameandika The Book of Romans. Na kuna kitabu ameandika kuhusiana na the rest, the Sabbath. Ilifika mahali hao vijana hata watunzi Sabato. Sabato ni sisi na tunatunza. Si lazima utazame kasiku fulani. Wanasema hiyo ni legalism. Hapo ndio walifika. Sasa katika vitabu mojawapo ya Jack Sequeira alikuwa anafundisha ya kwamba hekalu mbinguni, there are no structures in heaven, eh? Na ukifungua Great Controversy topic ya the investigative judgment, Dada White ameanza na statement gani? There is a sanctuary in heaven. Ameanza na hizo statements. Unaona? So tulipambana na wao, tukapambana na wao, kukainuka mchungaji mmoja leo ako Kisii, ako na kanisa kubwa pale Kisii. Anaitwa Pastor, huyu Mkisii anaitwa nani? Mwa? Jina yake nimesahau kidogo. Hamjaona huyu Pastor Mkisii huyu ako hapa Kisii Town, kanisa kubwa. Na Wasabato wamehamia huko. Hujamuona? Kisii Town. Si alianza kusema hakuna sanctuary. Akasema yeye Mungu alimpeleka mlimani kuomba. Mungu akamwonyesha ukweli mwingi ya kwamba hata hakuna hekalu. Hii mambo inaitwa investigative judgment, hata hakuna. Mungu alishamfundisha. Unaona? Hata shetani hufundisha. Na utadhania ni Mungu. Leo wako na kanisa kubwa imejaa watu. Kubwa ajabu. Kubwa. Iko pale Kisii Town. Amen.
Amen.
Sasa kile ambacho tunasema katika hii part 1 kwanza. Katika part 1, Danieli anasema alimuona Mungu Baba, viti vya enzi vimeandaliwa kwanza. Aliona hiyo. Daniel chapter 7 verse 9. Daniel chapter 7 and verses number 9. Anaitwa Muruabe.
Inasema
Pastor Muruabe. Muruabe mnamjua, eh? Wewe unamjua. Muruabe ni mkubwa. Mimi nilipambana na yeye sana nikasi. Ako na kanisa kubwa sana hapo. Anasema hakuna sanctuary, hakuna hekalu. Muruabe. Tulipambana, aamini 666, aamini Mark of the Beast, aamini mambo ya Amerika. Huyo jamaa ni mgonjwa. Ile magonjwa ako nayo ni mingi. Alikuwa SDA chini ya General Conference akatoka. Akasema Mungu alimfunulia alipokuwa na kesha kule mlimani, sijui ni mlima gani. Hata watu wa Legio Maria wakakesha mlimani na wanaona malaika huko. Hata yeye aliona, hata Muhammad aliona. Usitutishe na milima. Sisi tuko kwa ukweli wa Biblia. Amina?
Amina.
Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Akaona viti vya enzi vimewekwa.
Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Akaona Mungu Baba ameketi.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Kisha
na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa mihali ya moto. Na ngurudumu zake za moto.
Ngoja, ati kiti chake cha enzi iko na magurudumu?
Magurudumu.
Si iko na magurudumu?
Ndio.
Kwani gurudumu iko kwa kiti ambayo haisongi? Oh, unacheza na Mungu bwana. Unatisha watu hapa ati wewe ni mtu wa welding. Mungu alitengeneza viti ziko na magurudumu. Usiniambie alitoa chuma wapi? Hiyo usiniulize. Mi Kenya najua Mungu alitumia malaika zake wakatengeneza the throne room. Kiti chake iko na magurudumu. Na ni kusonga tu anasonga na kiti cha magurudumu. Nitakuonyesha saa hii.
Kiti cha enzi cha Mungu kiko na magurudumu.
Magurudumu.
Utaniambia ziliwekwa hapo za nini kama si ya kusonga? Si lazima isonge?
Si ndio?
Endelea.
Inaendelea kusema, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Ndio. Alafu
maelfu maelfu Wakamtumikia.
wakafanyeje? Kisha
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Alafu
hukumu ikawekwa.
Sikiliza.
Na vitabu vikafunuliwa.
Hapo ndio tunakuja part 2. Ati hukumu ikawekwa na vitabu Sikilizeni wewe, niwaulize swali.
vikafunuliwa.
Yesu alipotoka hii dunia aliingia wapi?
Patakatifu.
Wapi ushahidi? Aliingia patakatifu. Kuna mtu alitoa andiko, eh? Alitoa Waebrania sura yake ni ya 8. Amen. Na mzee uko na King James hapo? Acha nifungue mimi pande yangu. Usijali. Anasema makuhani zamani katika hekalu walikuwa wanaingia asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni wanaingia na wanatoka. Lakini Yesu aliingia mara Angalia andiko ambalo wanatoa.
moja.
Ibrania 8:12, soma.
Waebrania 8:12.
Ibrania 8.
8:12.
Ibrania 8:12. Hebrews chapter 8 verses number 12. Amen.
Inasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao.
Inasema, Ni hiyo kweli? 8:12. Ama unasoma 9:12 ama ni 9:12?
Nasoma 8:12.
Soma 9, ni 9:12, sorry.
9:12.
Hebrews chapter 9 verse 12.
Aha, 9:12 inasema, Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
Sikia. Aliingia
mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
ili Aliingia Mara moja tu katika
mara moja. patakatifu.
Kuna andiko lingine linaonyesha ataingia patakatifu mno katika hiyo, maana anajenga hoja ya kwamba Yesu aliingia mara moja tu katika patakatifu. Nyinyi mnasema aliingia patakatifu, tena ataingia patakatifu pa patakatifu, na maandiko yanasema aliingia mara moja patakatifu. Kiingereza imesema he entered once into the holy place. Amen. In that same chapter of chapter 9, do we have a verse? Tuko na andiko inasema patakatifu mno. Tuko na andiko lingine hapo? Verse 8. Soma verse 8.
Verse 8 inasema, Roho Mtakatifu.
Anzia verse 7.
Verse 7 inasema, lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake.
Katika hema ya pili, Katika hema ya zamani ya chini kule kwa Musa jangwani, hema ya pili kuhani mkuu aliingia peke yake
mara moja kila mwaka. Wala si pasipo damu, atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutojua za hao watu.
Endelea mstari wake ni wa 8.
Wa 8 inasema, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili.
Na sasa hapa ndio huwa inanifurahisha, Kiswahili kimeharibu. Ati Roho Mtakatifu akionyesha neno hili
ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado.
Hiyo imeharibu. King James inasema the Holy Ghost this signifying that the way into the
most holy.
Maliza, maliza. Into the Sio holiest tu, si usome vizuri.
Holies.
The way into the
holy.
Holiest of all. Wewe huoni? The way into the holiest of all was not yet made manifest while the first tabernacle was yet standing. Kwa hivyo kuna the way into the holiest of all. Kuna njia inayoingia patakatifu pa, lakini pia kuna patakatifu na kuna patakatifu pa patakatifu. We have the holy place and we have the holiest of all. Hizo ni ngapi? Unless uelewi Kiingereza. Sijui kama unaelewa. Verse 12 inasema aliingia wapi Yesu?
Verse 12 inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
wala si kwa mbuzi, kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
Yesu aliingia kutoka duniani, aliingia wapi?
Patakatifu.
In the holy place. Sawa?
Akiisha kupata ukombozi.
Lakini katika verse 8 imesema Roho Mtakatifu anatuonyesha ya kwamba njia ya kuingia patakatifu mno Haikuwa bado imefunguliwa wakati ambapo hema ya duniani ilikuwa inasimama.
Nasimama.
Kwa hivyo mbinguni kuna patakatifu na kuna patakatifu Mno, the holy of holies.
mno.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa sikilizeni. Unajua nilikuwa naweka foundation ya part 1. Usishangae, sita shida hapo. Kuna vitu nataka niongee hapa leo. Leo kuna vitu lazima tujenge mada tuonyeshe hapa. Lazima kuna vitu tutazungumzia, especially in part 2 and part 3. Are we together?
Yes.
Kwa hivyo kuna kipindi ambacho hekalu la mbinguni litafunguliwa, na likifunguliwa njia itaingia into the holiest of All, ama the holy of holies.
holies.
Revelation chapter 11 verse 19. Revelation chapter 11 and verses number 19. Revelation chapter 11.
Inasema.
Revelation chapter 11.
Inasema.
Inasema.
Kisha hekalu la mbinguni lililoko mbinguni likafunguliwa.
Kisha hekalu la Mungu
lililoko mbinguni likafunguliwa.
Alafu
na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
Yohana aliona sanduku la nini?
La agano.
Sanduku la agano kumbe liko patakatifu mno Kumbe ndio no, aya, na hii kitu tunafaa kuelewa.
mbinguni.
Kumbe ndio kwa sababu shetani alisemekana ametenda dhambi. Kwani dhambi ni nini?
Uvunjaji wa sheria.
Ni kuvunja sheria. Dhambi ni kuvunja sheria, si ndio? Kwani mbinguni kulikuwa na sheria?
Ndio.
Wapi? Zilikuwa wapi?
Katika
Si Mungu alimwambia Musa chukua hizo mbao mbili. Nani aliambia Musa chonga mbao mbili ukuje nazo? Ni yeye alifikiria achonge?
Ni Mungu.
Kwa nini Mungu anamwambia chonga ukuje nazo? Maana Mungu anajua mfano wa hizo ziko wapi?
Mbinguni.
Chonga ukuje nazo. Asante. Barikiwa sana. Enda Deuteronomy chapter 10.
10 ngapi?
Ukitaka kutuambia sheria za Mungu amri 10 hazipo, chukua rocket uende mpaka mbinguni na uhakikishe umehonga malaika ndio uingie. Gongana na malaika, wakikuruhusu ingia. Ingia patakatifu mno, bomoa hiyo sanduku la agano. Chukua hizo mbao mbili ziko huko, kimbia nazo. Ukija utuonyeshe ndio hizi, ndio tutajua sheria zimeisha. Ndio naona Yesu alisema mpaka mbingu na ardhi
ziondoke.
Yodi moja wala nukta moja ya sheria haitaondoka.
Haziondolewa.
Ukifaulu kuondoa mbingu na ardhi na uondoe hizo amri huko, tutaamini. Lakini mdomo yako hiyo kaa nayo kwako. Sisi tunajua amri 10 za Mungu zipo. Deuteronomy chapter 10 unaanzia verse 1, soma.
Verse 1 inasema.
Inasema.
Bwana akamwambia Musa, Ingia wewe kwa Farao.
akamwambia nini? Deuteronomy not Exodus.
Oh, Kumbukumbu, sorry.
Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani ukajifanyie na sanduku la mti.
ndio, Endelea tu.
Nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno haya yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku.
Tulia. Mungu akamwambia zile ambazo ulivunja nataka kuandika kama hizo tu.
Ndio.
Alafu ukishazichukua utaenda tafuta nyumba yako huko chini ya kitanda uzifiche huko. Nitakuwa nakuambia, ninakuuliza mahali ziko, si ndio?
Hapana.
Afiche chini ya kitanda, watakuwa wanapanguza, si ndio?
Uzitie ndani ya hilo sanduku.
Aweke wapi?
Ndani ya sanduku.
Kwa nini Mungu anamwambia aweke ndani ya sanduku la agano? Maana mbinguni kuna sanduku la agano.
La agano.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia Musa afanye a pattern, mfano wa ile ya Bwana Yesu asifiwe.
mbinguni. Amina.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
54 minutes. Kidogo tu, sinitumie hizo dakika 6 iende 1 hour nikate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si unaona? Kwa hivyo maandiko yanasema kumbe mbinguni kuna hekalu. By the way, hekalu upande wa sanduku la agano imeangalia upande gani? Is it north? Is it east? Imeangalia upande gani?
West. West.
Imeangalia wapi? West. Sasa ukisema east, Na wale walikuwa wanaabudu jua, si ndio walikuwa wanaangalia east, na walikuwa kwa madhabahu, walikuwa hapo nje ya mlango. Inaangalia west bwana. West east. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Ndio.
Amen.
Amen.
Inaangalia pande hiyo. Sio east. East ni hatari. Ukijipata huko east ni shida zako. Ndio naona mpaka leo watu wanasema the king of the north ni Turkey. Turkey kwa sababu is the king of the north. Wameangalia Middle East badala waangalie west, mahali Mungu anatuelekeza unabii. Unaona hiyo sanctuary iko na ukweli mwingi. Hiyo sanctuary unafaa uangalie mahali the original king of the north alikuwa ameketi. Maana shetani alidai kuwa the counterfeit king of the north, naye akadai kukaa hapo. Sasa ukiendelea kuangalia east utakuwa kama wale watu wa Ezekieli 8:16, mtaishia huko. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi, si ndio ile madhabahu ya nje?
Na madhabahu.
Unaona hiyo the altar of burnt offering hapo. Kati ya ukumbi, ukumbi ni huu na haya madhabahu hapo, kwa hiyo maji hapo. Hapo katikati ya hiyo maji, bakuli ya maji. Aliona wazee kama 20 na ngapi?
Na nne. Watano.
Wamelipa kisogo hekalu la Mungu. Si unaona kisogo imeangalia hiyo tabernacle. Alafu nyuso zao zimeangalia wapi? Si unaona mashariki ni nje ya gate na huko. Alafu wanaabudu jua. Kwa hivyo east kuna ibada ya juu.
Jua.
Watu wote wanapinga hakuna hekalu, wako kwa ibada gani? Wameangalia east, wrong direction. Geuka uangalie, utaona tu hekalu. Kila mtu mwenye waangalie, kila mtu mwenye anapinga hakuna hekalu, aidha ako kwa ibada ya Jumapili ama aliondoka kwa ibada ya Sabato, anasema unajua naweza abudu siku yote. Hawezi kuwa na mambo ya sanctuary, atageukia. Hata huyo pastor anaitwa Morwabe, Peter Morwabe, alipotoka kwa ibada ya Mungu, alipoachana na Mungu wa kweli, akakataa roho nabii, akaanza kuangalia east. Nakwambia ukweli, hata wale wanasema Turkey is the king of the north, si wanasema the third temple is going to be rebuilt? Si wanasema saa hii vita ya Iraq na Iran, Wesley, kuna vita ya Iraq na Iran, wanasema ya kwamba it is because the third temple is going to be rebuilt. Kuna hekalu la tatu duniani linaenda Unajua Kenya wanasema.
Kujengwa.
Alafu hiyo hekalu ya tatu ikitengenezwa, Jesus will reinstate back the sacrificial system. Hujasikia hizo vitu? Hujasikia the evangelicals, wale watu wa makanisa ya Jumapili wakihubiri ya kwamba they are looking forward to the establishment of the third temple ambayo ita result to Armageddon. Maana dunia yote itaanza kupigana na Jerusalem pale Middle East. Watu wote watatolewa akili zao from the temple in heaven, waangalie the temple in the Middle East. Geukia mwenzako mwambie, do not look into the wrong direction. Usiangalie direction mbaya, utaishia umejenga temple yako na watu wa dunia. Mnaangalia east, alafu ni nani atawekwa hapo akae kama mfalme kwa hiyo temple? Shetani mwenyewe atakaa hapo. Watu wanafikiria ni Jerusalem. Katika Biblia Jerusalem sio hiyo. Jerusalem yetu iko mbinguni na ni ya kiroho. Maanake vita dhidi ya Jerusalem ya mwisho si vita halisia, sio Jerusalem hii, ni Jerusalem ya kiroho. Maandiko yanasema Jerusalem wa mbinguni ndiye mama yetu sisi. Na Yesu anasema wakati wa zama za giza Jerusalemu itateseka miezi 42, 1260. Revelation chapter 11 verse 2. Haraka haraka nione mahali naachia. Revelation chapter 11 verse 2.
Inasema,
Revelation chapter 11 verse 2.
Inasema,
Revelation chapter 11 verse 2 inasema,
na bewa iliyo nje ya hekalu uiache nje wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo,
ndio, usiipime, mataifa wamepewa hiyo.
Nao wataukanyanga mji mtakatifu miezi 42.
Na wauliza kanisa, miezi 42 hiyo ni miaka ngapi?
1260.
1260 years. So mwezi moja huko na siku 30. 30 times 42 inakuja 1260. Na hiyo 1260 inaanza 538 AD na inaisha Hiyo ni zama za giza, kanisa la Kirumi lilitawala, si ndio?
1798.
Na maandiko yanasema Yerusalemu itakanyagiliwa miezi 40 na ngapi?
Na miwili.
Haya, ni Yerusalemu gani hiyo inakanyagwa hapo? Ni ya kiroho ama ni ile ya kawaida huko Middle East?
Ya kiroho.
Ni ya kiroho. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu waliitwa Jerusalem. Kwa pamoja? Kwa hivyo tusiangalie the wrong direction kwa kifupi. Nataka nikanyage break. Nikija hapa part 2, tutaanza kuangalia Yesu alipotoka hii dunia. Maandiko yanasema alienda kufanya nini? Ni nini hicho ambacho alienda kufanya? Na andiko ambalo tutaanzia nalo. Andiko ambalo tutaanzia
nalo
ni Luka 12. Weka kwa screen. Alafu tuombe. Hiyo ndio tutaanzia nayo. Hata mimi zamani nikiwa makanisa ya Sunday nilikuwa nashindwa. Yesu anaekelea jiwe, simiti, nyumba zinatengenezwa, si ndio? Mpaka niliposoma Yohana 14:1. Nilisoma vizuri. Unajua tulikuwa tunaimba Sunday school, lakini niliisoma ndio nikaelewa. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mijengo inaendelea. Ngoja. Nyumbani mwa Baba yangu mijengo inaendelea, si nini, kokoto zishamwagwa na mchangarawe, eh?
Kuna makao mengi.
Kunazo ama mjengo inaendelea?
Kuna makao.
Projects zinaendelea? Tayari zipo? Na mbona tukiwa Sunday tulikuwa tunaambiwa Yesu anajenga manyumba, tunarudi kuchukuliwa? Kila mtu ataenda 4 bedroom, inalingana na familia yenu. Eh? Mungu atawaangalia nyinyi waaminifu. Kama wewe mzee mko wachache, nyinyi 2 bedroom imewatosha. Acha ishapakwa rangi. Mnaonaje? Maandiko yanasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo Ningewaambia.
ningaliwaambia.
Maana naenda kuandalia mahali.
makao
Hajasema anaenda kutujengea manyumba. Sasa nikirudi hapa part 2 ndio tunaanza sasa. Tunaanza uone wahubiri wengi kuna kitu hawaelewi. Kuna andiko nimekupatia nisome niombe. Luke chapter 12 verse 35.
Inasema
Luke chapter number 12 verses number 35. Luke chapter number 12 and verses number 35. Soma usikie.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa.
Sikilizeni wewe. Ati viuno vyetu na viwe vimefungwa. Sio hii, usianze kuenda kutafuta mishipi huko Gikomba. Ati tuliambiwa na Yesu tufunge mishipi tight. Unaenda tu Efeso 6, unasema kiuno vyenu vimefungwa mshipi wa kweli. This is the truth. Tuwe tumejifunga na ukweli, si ndio? Na nini ingine?
Na taa zenu ziwe zinawaka.
Taa ni nini?
Neno.
Neno. Yani tuwe tunasoma taa, tunasoma neno la Mungu, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao.
Tulia, hapo ndio kuna point nitaanza nayo. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao
atakaporudi kutoka harusini.
Ati nini?
Atakaporudi kutoka harusini.
Atakaporudi
kutoka harusini. Ili atakapokuja na kubisha, wamfungulie mara.
Ninauliza swali. Tunamngojea Bwana wetu kwa sababu atakuwa amerudi akiwa ametoka wapi?
Harusini.
Haya, sasa kibarua kitaanza tukirudi, kwa sababu kuna wale wanasema hakuna Na nyinyi mko na kibarua, mtujibu.
hekalu.
Ni harusi gani inaendelea mbinguni? Na hii harusi inafanyikia wapi? Nani anaunganisha na ni nani wenye kuunganishwa? Mnafaa kutueleza na nyinyi tuwaelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umesikia swali?
Ndio.
Maandiko yanasema Yesu tunamngojea akiwa amerudi, ametoka wapi?
Harusini.
Tukiwa makanisa mengine tulikuwa tunasema Yesu anakuja, harusi ndio inakuja kufanyika. Jipangeni, Yesu anakuja kuoa kanisa lake. Hapana, mambo ya ndoa inafanyika, anakuja kuchukua watu. Kwani wewe nikuulize, si lazima iwe Kioko. Hata wewe mwanaume mwenye umekaa hapa kama mtumishi na mimi, kwani unapewa msichana wapi? Ni pastor anakupatia? Ni nani? Nani anakupatia msichana? Hata pastor hawezi kufanya chochote. Ni wazazi. Si wanakupatia huko. Wanasema kijana yangu nimekupatia huyu msichana.
Msichana.
Kwa hivyo harusi inaanzia huko. Hii ingine ni formality, tunaomba ili Mungu abariki ndoa yenu. Lakini mwenye kukupatia msichana rasmi ni mzazi wake. Si ndio?
Ndio.
Mtu atamwacha mama yake na baba yake, ataumbana na mke wake.
Mambo mengine sitaki kuingilia. Nakuja part 2 kuongelea harusi ambayo inaendelea mbinguni saa hii. Uliza mwenzako, unajua harusi inaendelea?
Unajua harusi inaendelea.
Wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, mnajua kuna harusi inaendelea? Kuna wale wanasema hapana, Yesu anatujengea tu manyumba. Hata ashamaliza kuweka simiti, rangi imewekwa, balcony ndio hiyo inapakwa rangi, ni welding ya mwisho, alafu ndio arudi. Hapana, ni harusi inaendelea. Kuna kazi ya kutuandalia mahali, maandiko inasema ni
harusi.
Haya, swali kwenu ndio niombe. Kati ya harusi ile kuunganishwa ndoa na sherehe ya harusi, gani hutangulia?
Harusi.
Ndio watu wanaenda reception. Kwa hivyo Yesu akikuja tunaenda reception ama tunaenda harusi?
Nani?
Nisaidie Revelation 19 verses number 7. Kuna watu wanafikiria tunaenda kuunganishwa na Yesu ati akikuja. Sikilizeni wewe, nitaanza na hayo maandiko mawili, nitajengea mada nikiingia katika sehemu ya pili ya Ya hekalu.
hekalu.
Soma.
Na tufurahi tukashangilie.
Revelation 19 verse 9, soma.
Samahani, nasema Naye akaniambia, andika.
verse 9. Naye akaniambia, Na usome pole pole sasa, pole. Hapo ndio kuna maneno. Andika.
Heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwanakondoo.
Heri walioalikwa
karamu ya harusi ya Mwanakondoo.
Katika karamu ya harusi ya Mwanakondoo.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Akaniambia, Tulia. Kwa hivyo tukikuja Yesu akituchukua, wale ambao wanapatikana ni wale wamealikwa waende
kwa Mungu.
Karamu ya
harusi ya mwana.
Si harusi ishafanyika. Sasa tunaenda ka reception. Hiyo reception tunaenda, maana sisi ndio wafunga ndoa. Tulishafungwa ndoa, anakuja kuchukua mke wake. Amemalizana na wazazi huko. Sasa mke anakuja kuchukuliwa reception, tunaenda sasa kwenye sherehe ya harusi. Hiyo ndio tunaenda kufanya. Hatuendi tena kuunganishwa. Sasa nikikuja hapa part 2, mzee, kuja ujiandae kukuja hapa. Nikikuja hapa part 2, na msiende mbali nyinyi. Wesley? Wes. Starting, ending, you forgot. Haya, tunaenda kumalizia sasa. Tunataka kumalizia. Nikikuja hapa ninaanza na hiyo harusi. Sawa? Alafu tunaingia sehemu ya pili ya hema. Nitamalizia malizia kidogo sehemu ya kwanza ni nini kilifanyika kutoka 31 AD mpaka 1844. Nitazungumza machache tu, alafu tuingie katika harusi sasa. Harusi si hivi hivi, si lazima iandaliwe hall. Utaamkia hapa na tuweze kufanya harusi, si lazima uite watu waandae hall. Na kuna wafanyikazi na utawalipa. Nitawaonyesha vile malaika waliandaa hiyo hall, hiyo throne room. Mungu Baba akaketi, maana ndio anaitwa officiating minister. Takuonyesha. Takuonyesha bibi harusi ni nani, takuonyesha bwana harusi ni nani, na nitakuonyesha harusi, maana bibi ya mwana kondoo ni watu wengi kutoka Adam. Lazima kila mmoja ajulikane kama yeye anastahili kuitwa bibi ya mwana kondoo. Lazima kitabu yake ifunguliwe. Na huyu alikuwa ameolewa kwingine. Anaweza kuwa na ile vazi ambayo nilikuwa nimepeana mimi kama bwana harusi, ama alikuwa amekataa. Na unajua watu wanaangalia, malaika wako hapo wazee 24, hata wao wanaangalia hiyo harusi. Hao ndio wanaitwa spectators, lazima washangilie harusi inapoendelea. Anapo meet qualification zote kuanzia Adam. Adam akipatikana ana qualify kuwa bibi ya mwana kondoo, kando anawekwa kando. Jina yake inakuwa transferred kwa kitabu cha uzima. Shangwe inaendelea. Hamjasikia kwa Biblia Yesu anasema kuna shangwe na nderemo mbinguni, mwenye dhambi mmoja akifanyeje? Akitubu, eh? Takuja nizungumzie hiyo shangwe. Na hiyo shangwe hupigwa wapi yenyewe? Ati kuna furaha mbinguni? Nitaanzia hapo. Hiyo shangwe inapigwa wapi? Ama Yesu alikuwa anazungumza mambo ya kwake? Ati kuna shangwe, shangwe na nderemo. Takuja kuangalia. Na hiyo shangwe na nderemo haifanyiki mahali popote. Hiyo masuala ya hiyo harusi haifanyiki popote, inafanyika patakatifu pa patakatifu. Na ndio wachungaji wengi hawana habari, na sio kupenda kwao. Mimi niliwahi kaa chini na mchungaji wa Full Gospel, eh? Mnajua Full Gospel Church? Unajua hiyo jina inamaanisha injili hiyo imejaa bwana, sio nusu. Nikamuuliza pastor, mtu akiokoka anaweza backslide? Ameshikiliwa na roho, dhambi zake huenda wapi? Si zinafutiliwa mbali?
Oh. Wacha nikuje nijenge hiyo mada nisiongee sana baadaye. Usiende mbali rafiki yangu, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Amina.
Mungu awabariki. Hebu tuombe tumalizie part 1 hapo. Wait, wait, wait. Tuombe kwanza. Then you put the ending, eh? Immediately I stand. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu tumekuwa na sehemu ya kwanza iliyo nzuri. Tumejifundisha ya kwamba kuna hekalu mbinguni. Bariki wote watakaofuatilia. Neema yako itufunike. Tunarudi kwenye awamu ya pili. Tuongoze, utubariki katika sabato ya leo. Mapenzi yako yatimizwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Asanteni sana, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunarudi.